Kampeni ya chanjo ya surua rubela pamoja na polio ya sindano itafanyika kitaifa Septemba 26 mpaka 30 mwaka huu kwa utaratibu wa kuwachanja watoto wote wenye umri chini ya miaka 5 katika vituo vyote vya afya vya serikali na watu binafsi. Akizungumza hayo mbele ya waandishi wa habari na wadau wa afya katika ukumbi wa ofisi ya mkoa, Wile Luhangija, mratibu wa huduma za chanjo mkoa wa Geita, wakati wa uwasilishaji wa mada kwa wanahabari na wadau wa afya, ameeleza umuhimu wa chanjo hiyo.
Kwa hiyo mama mjamzito akiwa na hivi virusi vya rubela ana uwezo wa kuzaa mtoto ambaye ni njiti. Mgonjwa wa surua na rubela kwa watoto huzuilika kwa njia ya chanjo ya surua rubela. Kama nilivyosema awali kwamba unasikia neno surua rubela, surua rubela. Kwa hiyo hii ndio kinga ya kumkinga mtoto dhidi ya ugonjwa wa surua pamoja na ugonjwa wa rubela. Mtoto hupatiwa chanjo mbili ambazo hutolewa kwenye bega la kushoto la mtoto anapokuwa amefikisha umri wa miezi 9 na miezi 18. Hiyo ni chanjo ya surua na rubela. Kwa kina mama wanafahamu na kina baba ambao wanashiriki kliniki vizuri kwamba kwa sasa hivi watoto wetu wanapata chanjo mbili za kinga ya surua.
Akitoa takwimu ya idadi ya watu watakaofikiwa na huduma ya chanjo ya surua rubela pamoja na polio ya sindano, mganga mkuu wa mkoa Japhet Simeo anabainisha idadi kamili huku akiyataja makundi ambayo yanaweza kusaidia kampeni hiyo.
Kampeni hii itakuwa ni ya siku 5 kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30 Septemba. Huo ndio muda maalum wa hii kampeni. Na watoto tunatarajia kuchanja sasa wako katika makundi mawili. Kundi la measles rubella kwa maana ya surua rubela ni 413,875 ambao tutawapa takwimu baadaye. Lakini kundi la polio ya sindano ni 171,325. Hiyo ni kwa mkoa mzima. Tutawapatia baadaye takwimu kwa kila halmashauri ili kurahisisha utoaji wa taarifa.
Kasimili Mbasa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.